Haji Manara amerudisha mapenzi yote kwa mke mkubwa Rubynah baada ya kuachana na mke wake wa pili au mke mdogo Rushaynah. Story ishakuwa hivyo sasa kwamba ni kweli ndoa hiyo imevunjika na tayari Haji Manara kashatoa talaka zake. So saa 6 kasoro hivi usiku Haji Manara ameshare picha kadhaa za mke wake Rubynah. Picha ya kwanza kama hii hapo unavyoiona, ya pili hii, ya tatu, ya nne na picha hii hapa ya tano akiwa amevalia jezi za Yanga. Sasa katika caption akaandika haya: ni basi tu uchawi upo, Bugatti na mke mzuri nyie hadi najiogopa. Alafu kwa kuvaa ni balaa na nusu, anajua kisha anajua tena, anajua nini avae wapi, depends na tukio. Ni mwanamke classic, yes, yupo zaidi ya standard, ni class kubwa, yupo decent na ana haiba ya kuonekana kwa chochote atakachovaa. Ni kabiyonce fulani hivi amazing. Mara nyingi naona comments zenu zikisifia kuwa anajua kuvaa vizuri. Mabibi na mabwana, sio uhodari wangu, ni huyu beauty wangu mimi. Yeye ndio hupanga nini nivae. Kuna muda anambishia yeye, ananiambia nisikilize mimi, wallahi nikitoka tu najiona iglisi ya fulani hivi la kibongo bongo, wakati ni shomvi toka Kariakoo. Mnajimu maarufu wa kizamani Dr. Living Solomon anasema wanawake classic na wenye mvuto ndio watakaokuwa wengi peponi. Wenzangu mie tuendelee kuomba Mungu. You know what? Wanawake wa aina hii hawana kupepesa macho juu juu. Ukikaa naye mahali akili na macho yake ni kwako, utulivu ni 100%. Halafu linatokea jitu linabisha kuhusu uchawi, hamna. Upo, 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 na kwa bongo ndo balaa. E Mungu we, nitunzie huyu mke nife nizike na eda nikalie. Ya Rabi. NB, ikitokea nioe mke mwingine na Ruby yupo, niiteni jibwa milele. Kamtagi Rubynah bin Salumu hapa na kuweka hizo emoji hapo. So ni ujumbe fulani hivi wa kumrusha roho bila shaka mtalaka wake bi mdogo Rushaynah, kwa namna alivyomsifia mke mkubwa ambaye ndo bado yuko naye Rubynah. Make sio kwa kumsifia huko. Na anavyozungumzia kuhusiana na uchawi anamaanisha nini? Kwamba alirogwa mpaka kuamua kuongeza mke mwingine wakati ana mke mzuri kama ambavyo anamuelezea au nini? Bila shaka atakuwa anamaanisha hivyo. Hebu tusome comments hapa, watu wanasemaje? Ukiachwa hadi macho yanakuwaga mekundu, emoji hizo. Mwingine anasema wanaume kwa kweli imeniwia vigumu kuwaelewa. Kwa hiyo tuseme mke mdogo alimroga Bugatti pale ukiachwa alafu upaniki ndo hii. Sasa Ruby wa watu atakoma. Mwingine anasema wanawake wanatokea toka nchi za Kiarabu wakiamua kupenda hisia wanapenda nyie. Mwingine anasema yani huyo mkeo achukue tu simu yako kwa muda, sifa zote hizo unampa sababu yule mke mwingine kakimbia. Kama ana sifa zote hizo ulimuolea mke mwingine wa nini? Unataka kutuaminisha kuwa ulirogwa? Unamdhalilisha tu dada wa watu, sifa unampa baada ya kupigwa na kitu kizito. Huyu anasema don't promise when you're happy and don't do any action while you are in bad situation, will cost you later on. Mawe kuisha habari. Mwingine anasema kaka, basi bakia na huyu huyu kama ulioandika hapo ndio wenyewe. Mimi naamini mwanamke anakupa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, vingine ni tamaa na husda kaka. Uchawi upo El Bugatti, huyo kampa. Mwingine anasema mashaallah, mrembo sana huyu. Sema nini Haji unateseka. Ukamwambia hivyo, no matter what, Bugatti oa watatu kwa mpigo, we ni mwamba. Yule dada atakoma, Haji anaingia mitamboni. Anasema Manara anahitaji counseling ni hali ya juu. Inaonesha alimpenda sana Rushaynah kuliko huyu. Sawa, lakini hata Rushaynah ni mzuri sana na ana shape tu, sema mmeshindwa kuelewana kama ulivyoshindwana na Hamida. Siku Hamida akikaa kwenye radio ukaongea na Rushaynah akakaa kwenye radio kuongea, Bugatti sijui utapumulia wapi. Baada ya kupigwa kitu kizito, pamoja na comments nyingi sana hizi, lakini kwa kweli Manara anachokifanya ni wazi kabisa kwamba anamrusha roho Rushaynah. Lakini kama ambavyo umeona comments nyingi, watu wanashangaa kwamba ina maana alirogwa mpaka akaoa mke wa pili kwa sababu ana mke mzuri, kwa nini aongeze mwingine? So ndicho ambacho amekieleza katika ujumbe wake huu. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.